Hii ya King Mapung'o ndio inataka kwenda kuanzisha safari nyingine. Tuko na mratibu Bwana Rapa Tino, tunataka tuzungumze naye atupe mikakati sasa. Kwanza tathmini yao kama waandaaji. Of course imekamilika hatua ya robo fainali leo na timu ambazo zinakwenda kucheza hatua ya nusu fainali zimepatikana kwa maana ya timu ya Bulyanhulu FC, timu ya Nyakagwe, lakini pia timu ya Malindi, hali kadhalika pia timu ya vijana kutoka Kahama kwa maana timu ya Mbulu FC ambao nao pia wamekwenda katika nusu fainali. Tathmini yako ikoje? Robo fainali mechi nne zimechezwa, nini ambacho ume experience?
Ni kitu nilicho ki experience katika michezo yetu hii sana sana ni mpira mzuri. Timu zina ushindani na mpira kweli unachezwa, tunauona. Wako vizuri vijana, nazidi tu kusema kwamba kweli tulichokuwa tunakitarajia tunakiona leo. Kwa hiyo mchezo kweli ni mzuri kwa mashabiki, nadhani wanaofika uwanjani wanajionea, na vile vile kwa mashabiki ambao hawajabahatika kufika kwenye viwanja hivi, mimi ni wasii tu wakaribie, kwa sababu game ni tough. Mtu kama Uswazi kutolewa na Bulya haikuwa kazi nyepesi, na unaweza ukaona kwamba tuna michezo miwili katika hatua hii ya robo iliyofanikiwa kuingia kwenye hatua ya kupigaji wa penalty. Kwa hiyo jinsi gani dakika 90 zinakuwa ni ngumu kwa kufanikisha matokeo mpaka tunaamua kupiga penalty. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa na ndio kitu tulichokuwa nakitarajia.
Okay.
Naam.
Baada ya hapa sasa ratiba ya nusu fainali itatoka lini? Una timu mbili, mbili kutoka Geita, mbili kutoka Kahama.
Asante. Matarajio ni kwamba tunategemea kuachia ratiba itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu wawe tayari viongozi wa timu na mashabiki, takuwa pale na tawasomea nani atakutana na nani. Hiyo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo wategemee ratiba.